Jina naitwa Honorable Tarik Mulatya Mwema, nimechaguliwa kule ward ya Masinga ya Kati. Nina furaha asubuhi ya leo tumekutana viongozi wa kutoka Machakos County kwenye tumechaguliwa na Embu County na Kitui County. Tumekaa pamoja tuzungumze kwa sababu ya dhulma inataka kuwakumba watu wetu kuhusu pale Masinga Dam. Tuko na habari kwamba Masinga Dam spillway inaongezwa 1.5 meters. Na because of the throwback ya hiyo maji, watu wetu watapoteza mali yao, vichaka zao, na there is an order, na kuna barua inatembea ya kusema kwamba hao watu waondoke mara moja. As we welcome this project, we urge the government that they should compensate our people. To compensate our people so that at least they will give a way for this project to be completed by the government. Lakini serikali imekuja kutishia watu wetu. Watu wetu wametishiwa, wamekaa kwa uoga, wameambiwa, wameitwa mkutano huko kwangu na wakilisha kunaitwa Katulie. All those homes there, over 500 homes zitakuwa ziko affected. Na hawa watu wameambiwa wanaletewe GSU tarehe 27, GSU ikuje kuwachapa watoke hapo. I urge the president of Kenya to intervene and bring a solution to our people. See how they are going to get compensated. At least they can move to safer places. Mimi nafika hapa.